Hivi juu ulikuwepo kanisani kweli Jumamosi?
Jumamosi nilikuwepo kanisani lakini mchana ndo sikurudi.
Hivi kwa nini kurudi sasa mchana na kama asubuhi ulikuwepo?
Yaani mi kilichofanya sikurudi mchana kwa sababu vipindi vya mchana vinachosha.
Mi naona tu shoga yangu ushauriwe hata angalau unabaki. Hivi unajua Jumamosi yani ndo siku ambao hata angalau tunapumzika. Mi nakushauri wewe unapumzika kanisani.
Ila habari zenu?
Nzuri.
Nzuri. Safi. Za kwenu?
Nzuri.
Nina shida kidogo, naomba mnisaidie maji.
Sawa, hamna shida.
Jambo moja kushukuru, maana nilisafiri
We dada,
Samahani, hebu njoo. Eh, wewe. Hivi Juma umemwelewa kweli mdada alichokifanya?
mi sijamuelewa, alafu yani alichofanya kabisa sio jambo la busara.
Yaani umekuja dada kistaarabu, umeomba maji tumekupatia, lakini ulichokifanya sio kitu kizuri kabisa.
Yaani kwa sababu nahisi ni kama hatambui. Ngoja tukuelekeze umuhimu wa kushukuru. Kitu kiwe kikubwa, kiwe kidogo, kuna umuhimu wa kushukuru. Kwa sababu unaposhukuru pia wewe mwenyewe unajiongezea thawabu, lakini na yule ambao ulimpatia, amekupatia, amekusaidia hicho kitu, unampa moyo wa kuzidi kuendelea kutoa kwa wengine.
Neno kusema asante ni neno nini? Dogo sana. Kwa hiyo hata kwa Mungu pia tunatakiwa tufanye nini? Tushukuru kwa kila ambacho anafanyaje? Anatupa.
Asante